Tukio lililofanywa la kinyama na wenzetu wa upinzani, na leo kwa kutowapaisha sitowataja majina.
Yes.
Niseme siseme?
Longa mzee.
Wanajua kabisa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Wanajua kabisa katiba ya Chama cha Mapinduzi ndio yenye miliki ya mtu anayeitwa Balozi wa Shina, au sio?
Yes. Yeah.
Wamekuwa na tabia za kishenzi, wamekuwa na tabia zisizovumilika, kufanya wana haki ya kuweka mabalozi wa vyama vyao, hali ya kuwa mabalozi wote ni wa Chama cha
Mapinduzi.
Toka enzi hizo chama cha AA, yani African Union, toka enzi hizo toka enzi hizo TANU mpaka kinapatikana Chama cha Mapinduzi, hajapatikana balozi anayeitwa wa upinzani. Lakini leo unapozungumza, mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo la Gorofani shina namba 3 amepatikana mtu anayejiita balozi wa Chadema, hali ya kuwa balozi ni wa CCM. Balozi huyu anayejiita balozi wa Chadema amekwenda kumpiga faini mwanachama wa Chama cha Mapinduzi eti kwa sababu hakwenda kujitambulisha kwao kama balozi wa Chadema kwamba amefika kwenye mtaa ule. Lakini kosa lingine la pili, wanapopita nyumba hadi nyumba usiku wa manane kwa ajili ya kuandikisha ili warubuni waingie kwenye vyama vyao, dada huyu hakuwahi kuwafungulia mlango. Kwa hiyo wakamsubiri. Mungu si Asumani, akafiwa. Majonzi akamkuta dada yetu, akapoteza mtoto wake kipenzi. Ikawa ni sababu akasema hatuziki mwanao mpaka ulipe faini. Na jambo la kusikitisha ndugu zangu, faini iliyopigwa haivumiliki. Wakampiga 170,000 ili waweze kumzika mtoto wake. Lakini ninachoweza kusema, kwa sababu Chama cha Mapinduzi sio sehemu ya kulalamika. Hapa tunawapa message namna chama na serikali tunavyofanya kazi. Jana tumemtia nguvuni, tumemkamata, yuko ndani.
Shangwe nyingi nyingi, safi kabisa.
Na naomba ninapozungumza maneno haya mbele yako, mengine utajua nani na nini useme kwetu, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya ananisikia na serikali inanisikia.
Yes.
Kama tulivyosema mama mkanye mwanao, tunaanza kumkanya balozi.
Yeah.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.